Wilson John Oruma, mchambuzi wa soka Tanzania, akizungumza mara baada ya dakika 90 za Simba Sports Club, dakika ambazo zimeamua mnyama amalize mwaka akiwa anaongoza ligi kuu ya NBC na uanze mwaka akiwa anaongoza ligi kuu ya NBC Premier League. Wilson Oruma amemwaga maua kwa Simba Sports Club, ushindi ambao ni mechi ambayo hakuna mwenye anaweza akasema Simba Sports Club kuna namna aliweza kununua, kwa maana Singida Black Stars wameonyesha upinzani mkubwa kweli kweli. Wilson Oruma anasema Yusuf Ali Kagoma mpaka muda huu bado anakimbia katika dimba la CCM Liti, amekichafua kweli kweli. Mpaka muda huu siamini kwamba bado kuna watu walitaka kumlipa milioni 15 kwa mwaka. Ni mwendelezo wa dhuluma na dharau kwa vipaji vya ndani. Nionyeshe clip Simba Sports Club inazuia shambulizi la Black Stars, halafu yupo Yusuf Ali Kagoma. Mobility yake, running power na moyo wa kupambana, uwezo wake wa kunusa hatari na kukaba, wa moja ya viungo bora kwa ulinzi kwenye ligi kuu yetu. Huwezi kupata huduma hii kwa milioni 15 tu kwa mwaka. Fabrice Luamba Ngoma amefunga bao la ushindi, lakini Yusuf Ali Kagoma ameshinda mechi muhimu mno kwa Simba Sports Club. Midfielder ya Black Stars leo ina Mohamed Damaro, Emmanuel Keyekeh, Arthur Bada na Marouf Tchakei, lakini Yusuf Ali Kagoma amefanya kuishinda hii vita ionekane kama ni jasho au jambo jepesi. Mnyama Simba Sports Club anashinda mechi ya 9 mfululizo, amefunga goli 21 na kuruhusu mabao mawili tu. Njoo uniambie, huu sio mwenendo wa timu bingwa? Simba Sports Club imekula Christmas akiwa juu kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Ushindi wa leo unamhakikishia mnyama kuwa juu ya msimamo wa NBC Premier League kwenye mwaka mpya 2025. Mechi nyingine ya kupima dhamira ya mnyama kwenye vita ya ubingwa, amefaulu tena kwa alama za juu mno. Note, dada wa mtu kunywa Panado kama inauma sana. Gari ya mnyama ipo Kitonga na breki zimefeli na inazidi kuporomosha kipigo. Ni maua kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma akizungumza mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars kutamatika, lakini yeye man of the match akimtaja kama Yusuf Ali Kagoma kwa kazi bora aliyoitaja. Kumbuka ni mchezaji ambaye dirisha lililopita alitakiwa kwenda Young Africans na walitangaza, tetesi zilikuwa zinaeleza kwamba ameshasaini mkataba, lakini pia Young Africans walikuja wakafungua kesi kuhusiana na Yusuf Kagoma kwamba ni mchezaji ambaye tayari wana mkataba naye, wakiwa wanadai hivi na hivi, na ndio maana ametaja milioni 15 akiwa analipwa. Ina maana Simba Sports Club anaokota zaidi ya milioni 15 kama mshahara au vipi? Anayo ya kuzungumza zaidi Wilson John Oruma atakapopata wasaa na nafasi nzuri ya kutupa full story kuhusu ili sakata la Yusuf Kagoma na Young Africans liliishia wapi. Watu walisema atafungiwa kucheza ligi kuu ya NBC, lakini bado wamefeli. Waliotumwa kumwangusha mnyama wameanguka wao kutoka juu, na mnyama anawalalua vibaya mno.